Watu wanne wamefariki dunia mkoani Mara na wengine wanne wamenusurika baada ya mtumbwi waliokuwa wanautumia kupasuka wakati walipokuwa wakivua samaki ndani ya Ziwa Victoria katika mwalo wa Karukerege wilayani Musoma mkoani humo. Mwandishi wetu Musa Makali anaarifu zaidi.
Hofu imetanda kwa ndugu jamaa na marafiki katika eneo hili wakiwa katika harakati za kuwatafuta ndugu zao wanne wanaodaiwa kufariki dunia baada ya boti yao kupasuka wakati walipokuwa wakivua samaki. Mmoja walionusurika katika tukio hili ni Muhinga Mahenge. Muhinga Mahenge anaelezea kilichojiri wakati walipokuwa wakielekea katika shughuli zao za kila siku.
Pili tunaelekea kule kwenye kuvua, tulipofika tu katikati ya ziwa tukielekea kule kwenye boti, tulipata tatizo, mtumbwi ukafumuka ukajaa maji, ndo ajali ikatokea hivyo. Kujiokoa kwa kweli kulikuwa baada ya mtumbwi kujaa maji ghafla, kuna wale walioruka kuelekea nchi kavu kwa ajili ya kuogelea kuokoa maisha yao, na sisi bahati mbaya tulibakia watu watatu kwenye mtumbwi. Sasa tukabakia tu tumeshikilia kwenye mtumbwi ule na zile nini kasia.
Habari hizi zinakuwa si rafiki kwa ndugu waliopoteza watu wanne katika ajali hii.
Ndipo niliambiwa kwamba kwenye mtumbwi walikuwemo watu wanane, lakini wanne wameokolewa na wanne tayari wamekufa maji, wakiwemo ndugu yangu Manyama Nyambaria na watoto wa kaka yangu Wajere Masimo na Didasi Masimo.
Msiba tumeupokea kwa masikitiko makubwa, kwani tukio ambalo ni kubwa, kupoteza watu wanne kwa wakati mmoja si jambo dogo. Watu hawa ni wavuvi wa ndoano. Sasa walikuwa wanahama kutoka eneo jingine kwenda eneo jingine. Ina maana wale ndoano huwa wanavulia, kuna samaki tunaita vyambo. Sasa walitoka eneo moja kwenda eneo jingine kwa ajili ya kutafuta vyambo.
Viongozi wa serikali katika kijiji cha Etaro wanasema huo ni msiba mzito wa kufiwa na wavuvi wanne wakati mmoja.
Wamezama majini. Lakini tukio hili tuseme lilisikitisha sana, kwa sababu kama tukio la watu wanne sio la kuangalia, ni swala la kawaida, sababu kwenye mtumbwi inasemekana walikuwa watu wanane.
Masikitiko kwa sababu tumepoteza watu wanne kwa pamoja, ambao watatu ni familia moja na wote ni wenyeji wa kijiji changu. Kwa hiyo ni machungu makubwa sana.
Lakini tu kwa sababu ya mapenzi ya Mungu ndo haya yamewafika. Kwa hiyo wananchi wote wanaowaona hapa ndo wanasikitika kwa ajili ya kupoteza ndugu zao wanne waliokufa maji.
Musa Makali, Channel 10, Mara.
Asante Musa Makali kwa taarifa hiyo. Mungu aziweke roho za marehemu mahali pema peponi. Amin. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa pole kwa Watanzania na wanafamilia kufuatia kifo cha aliyekuwa waziri wa fedha na utawala wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na waziri mstaafu wa wizara tofauti kwenye serikali ya awamu ya kwanza na pili, Al-Nur Kassam. Tupate taarifa zaidi.
Salamu hizo za pole zimetolewa leo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ametoa pole kwa Watanzania, wanafamilia kufuatia kifo cha aliyekuwa waziri wa fedha na utawala wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na waziri mstaafu wa wizara tofauti kwenye serikali ya awamu ya kwanza na pili, Ali Nur Kassam. Salamu hizo za pole zimetolewa leo Jumamosi Novemba 20 mwaka 2021 na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipomwakilisha Mheshimiwa Rais Samia katika kuaga mwili wa marehemu Kassam kwenye viwanja vya Karimjee mkoani Dar es Salaam.
Kwa hiyo Watanzania kwa ujumla, wanajamii ya Aga Khan kwa ujumla, lakini na watumishi wa serikali, hatuwezi kumsahau baba yetu, mzee wetu, Mzee Al-Nur Kassum. Tunalo jukumu kubwa sana kufuatia msiba huu. Moja ni kumwombea, kila mmoja kwa dhehebu lake, tumuombee mzee wetu, Mwenyezi Mungu alaze roho yake mahala pema. Lakini mbili, sisi watumishi wa umma, kwa hayo tuliojifunza, tuna kazi ya kuenzi mazuri yote aliyoyafanya, kuyaendeleza yale mema aliyoyafanya, ili taifa hili liendelee kushamiri kwa maendeleo yake, amani yake, lakini pia wale ambao tuko kwenye madaraka kuendeleza utawala unaojali wananchi kama ambavyo marehemu Mheshimiwa Nur Kassum kafanya.
Kwa upande wake, Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete amesema marehemu Mzee Kassam Alimfundisha namna ya kufanya kazi na kuishi vizuri kati ya naibu waziri, katibu mkuu na waziri.
Akaniambia, nimekugawia maeneo mawili ufanyie kazi. La kwanza ushughulikie wachimbaji wadogo, la pili ushughulikie bunge. Lakini pamoja na kwamba nimekuachia maeneo hayo, wewe ni naibu waziri wangu, sekta zote za wizara zinakuhusu. Kwa hiyo ni mshauri wangu kwa mambo yote yanayohusu wizara, na ninapokuwa sipo, wewe unakamata wizara hii unaiongoza. Lakini sharti tu kwamba nikirudi unipe briefing ya mambo uliyokuwa unashughulikia, umeyashughulikia vipi, hata haya ambayo nimesema nitashughulikia mimi, yeye akisema atashughulikia sekta ya nishati, lakini na sekta ya uchimbaji wa madini mkubwa. Kwa hiyo iliniweka mahali ambapo niliweza kujua kinachoendelea kwenye ile wizara.
Naye waziri mkuu mstaafu Cleopa David Msuya amesema marehemu Mzee Ali Nur Kassam popote alipopelekwa alifanya kazi kwa uadilifu mkubwa na kuacha alama kwa mambo makubwa aliyolifanyia taifa. Kwa upande wake, waziri mkuu mstaafu Joseph Sinde Warioba, ambaye ametoa salamu za pole kwa niaba ya viongozi waliowahi kufanya kazi na marehemu Mzee Kassam, amesema marehemu Mzee Ali Nur Kassam alijenga umoja wa kitaifa na alisimama katika kuondoa ubaguzi na alisisitiza amani na mshikamano. Akisoma wasifu wa marehemu, naibu waziri wa nishati Stephen Byabato amesema marehemu Mzee Kassam alikuwa waziri wa nishati, maji na madini kati ya mwaka 1982 hadi mwaka 1988. Katika kipindi chake alisimamia mipango na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya nishati, maji na madini yenye manufaa makubwa kwa uchumi wa nchi. Emmanuel Mwakapotela, Dar es Salaam.
Serikali imeeleza kuridhishwa na uwekezaji uliofanyika katika kiwanda cha sukari Kagera ambao umelenga kutatua changamoto ya upungufu wa sukari hapa nchini. Taarifa ifuatayo imeandaliwa na Saidi Makala.
Profesa Adolf Mkenda ni waziri wa kilimo hapa nchini. Anafanya ziara yake katika mashamba ya miwa ya Kagera Sugar yaliyopo Kagera kujionea uwekezaji mkubwa na mahiri uliowekezwa na kampuni ya kiwanda cha kutengeneza sukari cha Kagera Sugar. Na kisha Waziri Mkenda akaanza safari ya kutembelea mashamba ya mua akiambatana na mwenyeji wake ambaye ni mkurugenzi wa makampuni hayo Saif Ali Saif, kujionea uwekezaji mkubwa ambao unalenga kuondosha upungufu wa sukari, akipatiwa maelekezo mbalimbali na wafanyakazi wa kampuni hiyo ambao ni wabobezi wa kilimo cha miwa.
Mheshimiwa Waziri, ili shamba ni shamba la Kitengule, lina ukubwa wa hekta 13,000 na uandaaji wa mashamba haya ulianza mwaka juzi.
Na baada ya kujionea uwekezaji huo,